Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Nimesikia mbaya mtu akisema ati hakuna mtu ambaye anaweza shinda William Samoei Arap Ruto. Nilisema juzi, ukisikia mtu ambaye ana support William Ruto ni senior bachelor.
Anaogopa kushikwa.
Si kushikwa, senior bachelor.
Kwani Uganda kwa hapa?
Hana jukumu yoyote. Akilea analea tumbo yake peke yake. Akigongwa na gari amegongwa na stove na mother in law na kila kitu.
Sawa, anatembea na watoto kwa mgongo.
Mimi kibinafsi nataka kusema hivi.
Wangapi?
Kuna fala fulani nitamuita fala. Akipenda kuja nishike. Hatuwezi kubali Waluya wamebeba Wajaluo miaka 20 kwa mgongo. Then fala fulani anataka kutukana Waluya. My friend, nataka kuambia mbunge wa Gem constituency Elisha Odhiambo, heshimu Waluya.
Kimani Ichung'wah kumbavu.
Bila Waluya Wajaluo wangefika mahali wamefika. Hii hatuwezi.
Piga makofi bwana, Waluya kwa wapi hapa?
Hii hatuwezi.
Waluya wamekataa watoe.
My friend, mahali imefika lazima tupe jamii ya Waluya heshima yao. Hata kama Sifuna anapinga wale wa kwa serikali ni haki yake kama Sifuna.
Hata kama hawana kura.
Huwezi kutuambia ati sasa, my friend tafadhali.
Oda, oda bwana.
Huwezi kutuambia saa hii ati sasa hivi ndio umejua ati Waluya ni useless kwa ODM kwa sababu mmepeleka tumbo zenu kwa serikali ya William Ruto. Mimi nataka kuambia mbunge wa Gem, shughulika na mambo ya Gem constituency wapate maendeleo. Wachana na Edwin Sifuna afanye kazi yake kama Edwin Sifuna. Muache kuambia watu ati nyinyi mnapinga watu serikali. Kama kuna watu useless ni wale viongozi wa ODM ambao wamepeleka tumbo zao kwa serikali ya William Ruto. Kwa sababu kitu rahisi, uliza tangu aingie hapo, ni nini wamefanya maendeleo kule kwao? Ni nini stima ya mama yenu?
Yawa.
Ni nini? Tumekuwa na Ochilo Ayacko kwa Ministry wa Energy. Tumekuwa na Mheshimiwa Raila Odinga kama Minister wa Energy. Wamepata gani? So nataka kusema hivi, uongozi sio kupeleka tumbo. Jinsi Wajaluo wenzetu wanapeleka tumbo zao ndani ya serikali. Uongozi, ukipewa uongozi, leta manufaa kwa jamii. So Elisha Odhiambo aheshimu Waluya. Na hii nataka kuambia jamii ya Mirembe, wakati imefika muame kwa ODM, ODM wabaki na hao watu wa kung'oa reli na kutupa mawe. Muache mambo ya kutumia wengine kama tishu. Saa hii Kalonzo amewasaidia, mnaruka Kalonzo. Waluya amewabeba, mnataka kuwaruka Waluya. 2027 nyinyi kama jamii Wajaluo wenzangu, tunataka kujua kura zenu ni ngapi ambayo itafanya William Ruto kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya 2027.
Hao ni saitani. Wajaluo ni maongo, Wajaluo.
Hatutaruhusu mambo ya kudharau jamii ya Western. Waluya wametusaidia, Wakisii wametusaidia, lakini tamaa ya Wajaluo ya kwamba kama mkabila mwingine anataka kusimama anasema kwamba sisi hatutakubali.
Matiang'i yako.
Hiyo ni mambo tumekataa. Mimi nataka kusema hivi, Onyiego tafadhali. Mimi nataka kusema hivi, wakati imefika tuseme ukweli. Jamii ya Mrembe muko na zaidi kura milioni 3.5.
Milioni 8. Tuko na kura milioni 8 bwana.
Kura kura
Wajaluo wako na kura milioni 2.8, ambapo jamii ya Mrembe wameshinda Waluya na kura, Wajaluo na kura. Mali imefika, ameni kwa ODM, fuatini kiongozi wenu, mfuate Eugene Wamalwa chama yenu, fuatini Natembeya mtu wenu, fuatini PK Salasya mtu wenu. Hatutaruhusu kwamba viongozi wetu watumie Waluya vibaya. Hatutaruhusu jamii yangu atumie Wakisii vibaya. 202 tulipiga kura pamoja.
Matiang'i.
207 Waluya wanatupea kura. 2013 Waluya wametuunga mkono. 2017 the same. 2022 the same. Ikifika wakati ya Mluya, wengine wanaleta mdomo yao ati wao wako serikali. Tutafurusha Rais William Ruto na hao wakora ambao Wajaluo wako ndani ya serikali.
Okanga.
Hatutaruhusu. Kama unapeleka tumbo yako, my friend, uchaguzi 2027 ni uchaguzi ya mwananchi. Uchaguzi wa 2027 ni uchaguzi ya mwananchi. Power is belong to people, Nuru Okanga.
Hallelujah.
Kama unadhani kwamba tunafuata hao wengine, power is belong to people.
Pastor kwa People's power.
So kama unangoja ati ya kwamba wengine wanakaa mahali, my friend, taifa la Kenya ni nchi yetu.
People's power.
Kama unafuata mtu kwa sababu amekupea peni mbili, nchi ya Kenya iko kwa mkono wa raia.
na sisi ndio tutaamua mtu ambaye tunachagua. Mambo ya Wakisii kusaidia Wajaluo kila siku, enough is enough. Mambo ya Muluya kusaidia Wajaluo muda mrefu, enough is enough.
Matiang'i yako.
Wakisii na Waluya, shikani mkono muende Mlima Kenya mkuwe president. Wachana hao watu ng'oa reli, wazidi kung'oa reli.
Huyu ni mjukuu.
Asanteni sana.